Bana kikomando sana, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hivi karibuni bana, kupitia Global TV uliona show kali ya miaka 30 ya Bongo Flava ambayo ilifanyika pale Mlimani City, lakini leo tukaamua tumtembelee legend mmoja tuweze kuzungumza naye. Tumemtembelea Complain, mwanamuziki kutoka kwenye kundi la Manzese Crew na kuzungumza mengi kuhusiana na show hiyo, lakini pia ujio wake na mambo mengi. Kana mimi kuweza kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera naitwa Rafael Master Killer.
Miaka 30 ya Bongo Flava.
Tofauti ya ukubwa na tofauti ya pesa ni tofauti kabisa. We ukiwa mkubwa hauna pesa, basi utadharaulika sana. Ndo maana tuna.
Tunapaswa kufanya kazi. Kwa hiyo nimejifundisha kwamba ubora wako unapaswa pia kuulinda. Yani unapaswa kulinda kazi yako ambayo umeifanya, usipuuze, usione kwamba nimeirekodi ngoma labda mwaka 2000 au nimerekodi ngoma mwaka 1999, inawezekana hii ngoma isifanye tena vizuri, kumbe watu bado hizi ngoma wanaamnazo na wanahitaji kutuona zaidi na zaidi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, nimejifunza tunapaswa pia kuendelea kuboresha kazi zetu. Yeah.
Na kati ya vitu ambavyo nimevifuatilia na nimedokezwa kwa ndani kwa siri na watu kuhusiana na Complain ni ujio wako mpya. Inadaiwa kwamba kwenye ngoma ambayo unataka kuja kuitoa hivi karibuni, kwenye chorus amekaa pale Mnyamwezi Q Chief, kuna ukweli wowote?
Yes, na kazi nimefanya na Q Chief, tayari iko studio. Saizi tuko kwenye maandalizi tu ya process za videos na nini, tuishuti. Nadhani ikisha kuwa inatoka rasmi tutatangaza tu. Ona bwana, narudi tena kwenye kazi za sanaa. Kwa hiyo Watanzania mkae tayari kunipokea, ngoma zipo nyingi sana. Tafanya ngoma na Q Chief, lakini pia nategemea kufanya ngoma nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo mtasikiliza ladha tofauti tofauti kutoka kwangu, na pia Manzese Crew itarudi, pia mtasikia na kazi za Manzese Crew pia. Kwa hiyo mkae tayari tu Watanzania kunipokea, na nahakikisha na nawaahidi kuwapa burudani na nawaahidi kuwagongea ngoma zaidi ya zile zilizopita. Niko vizuri, nimejipanga vizuri ipasavyo. Kaeni tayari tu kula ladha. Hii ngoma nilofanya na Q Chief hivi karibuni tutaiachia na mtapata ladha nyingi zaidi na zaidi. Kwa hiyo kaeni tayari tu Watanzania kunipokea. Complain nipo na nakuja.
Na Q Chief ni mwanamuziki ambaye kwenye tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava ameonyeshwa kutunzwa hela nyingi akiwa anafanya mziki wa live na watu wengi wakimsifia kwamba alifanya kwa kiwango cha juu sana. Wewe jinsi ambavyo ulimsikia akiwa ana perform pale kwenye stage, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na show ya Q Chief aliyoifanya Mlimani City?
Mimi sina cha kuzungumza zaidi kikubwa sana zaidi ya kumpongeza Chila kakaangu Abubakari Katwila, na kupongeza sana kakaangu. Kazi umeifanya, na siku zote mimi ni shabiki kwanza wa Chila ujue. Mimi ni shabiki yake mkubwa sana. Namshabikia nyimbo zake na pia napenda namna anavyofanya shows. Unajua Chila naweza kusema ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza wanasema kuiendo jukwaa. Anaweza kuliendo jukwaa ipasavyo, na kwenye live yuko vizuri sana. Kwa hiyo nampongeza sana Chila. Yaani kwa show hii juzi alichokifanya kwa kweli kimenifurahisha, na ndio maana unaona Chila watu akiwa na perform kila wanachotunza hawatunzi kwa bahati mbaya, wanatunza kwa haki kabisa kwamba kweli anastahili kutunzwa kulingana na namna bwana yule mtu bwana, naweza kusema ni kipaji. Chila mziki ni kipaji chake, ana kipaji kikubwa sana. Nampongeza kakaangu na natamani nione anafanya kazi kubwa zaidi ya alizozifanya. Kwa hiyo kiukweli mimi ameniburudisha, nimefurahi kuiona show yake, na miongoni mwa wasanii wenzangu ambao pia nimekuwa nikisubiria sana kuziangalia show zao, akiwemo yeye mmojawapo. Na ndugu yangu Jmo Mchopanga amenifurahisha sana. Unajua kwa msanii wa hip hop, unajua hip hop unapofanya performance ya hip hop inatumia energy kubwa sana, unatumia nguvu kubwa sana kuperform. Alafu ukiona msanii wa hip hop amefanya live na energy ile aliyokuwa nayo Jmo, sio kitu cha kawaida mzee, sio kitu cha kawaida. Amenifanya nione kwamba Bwana, tunahitaji kufanya zaidi na zaidi. Yaani tunahitaji, na bado energy tunayo ya kutosha tu.
Nilimsikia Babu Tale na watu wengine wakimpachika jina jipya. Babu Tale anaitwa Godfather wa Bongo Flava. Unahisi anastahili hilo jina kwa hiki ambacho alikifanya Mlimani City?
Babu Tale anastahili kuitwa Godfather wa Bongo Flava kwa namna yake, kwa sababu amefanya vitu vingi. Unajua Tale kwenye huu mziki ameupambania muda mrefu sana, na amepambana na vijana wengi sana mpaka kufika walipo sasa. Kwa hiyo kwa wazifa huo, kwa hicho cheo alichompa, kinamstahili kakaangu Mr. Tale, mheshimiwa mbunge, kinamstahili hicho cheo kwa sababu ya mapambano pia aliyoyafanya kwenye huu mziki wa Bongo Flava. Unajua afu kitu kingine watu wasichokijua, unajua Tale mimi ameshawahi kuwa meneja wangu. Yaani Tale before ameshawahi pia mimi kunisaidia baadhi ya kazi zangu. Wakati nimerekodi Sababu Bomba, Tale ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa karibu sana kutaka kunifikisha mbali. Yaani Tale aliniangalia kwa jicho lingine. Na mimi bwana naweza kusema sijajua tu kwa sababu sijui nilijichanganya tu na baadhi ya vitu vingine, lakini ni msanii ambaye naaminika sana kwa uwezo wangu na kipaji changu. Mfano ukuta kama kakaangu Said Fella ni mtu ambaye alikuwa akinisisitiza sana, fanya mziki Mudi, fanya mziki Mudi. Kwa nini utoe ngoma? Kwa nini ufanye? Kwa nini ufanye? Ni mtu ambaye alikuwa ananihimiza sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifanya kwanza yenyewe hata hivi kurudi kurekodi hizi ngoma ni kwa sababu nimeona bado nahitajika kufanya. Nimeona bado nahitajika, watu wana imani na mimi, wana imani na uwezo wangu, wana imani na kipaji changu, na wanaamini pia nina uwezo wa kuufikisha muziki mbali, na nina uwezo pia wa kufanya makubwa zaidi kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Bado nafasi ninayo. Kwa hiyo Tale our brother, Fella our brother, ni mabrother ambao wamepambania hii sanaa kwa namna moja ama nyingine. Chochote kinachosemekana, chochote kinachosemwa, binadamu huwezi kuwa mkamilifu. Na hatuwezi kuishi sawa sawa tukiwa kama familia. Vikombe vinagongana makabatini, itakuwa sisi wana binadamu. Kama mtu anaweza kupishana na baba yake au anapishana na kaka yake au dada yake aliozaliwa naye tumbo moja, itakuwa sisi marafiki ambao tumekutana tena tumekutana ukubwani. Kwa hiyo huyu na huyu wakipishana ni vitu vyao wenyewe, na huwezi jua source iliyowafanya. Kwa mfano wewe Gabi, ukiishi na mimi vizuri, inawezekana kuna mtu mwingine aishi na wewe vizuri. Kwa hiyo tusilazimishe tukawa sawa. Kwa hiyo yanayosemekana watu wayazungumze, lakini watu walioyafanya inabidi tuwape maua yao. Yaani huwezi kusema kwamba bwana huyu hajafanya hivi kisa tu labda fulani kagombana naye au labda ana tatizo na mtu fulani. Mimi nazungumza yale yenye ukweli. Mimi sijawahi kugombana na Fella, sijawahi kugombana na Tale. Ni mabrother ambao nimekuwa nao vizuri yani mpaka wakati huu sina tatizo nao kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia Tale vibaya na siwezi kumzungumzia Fella vibaya. Lakini huo ni mtazamo wangu. Siwezi kuuforce mtazamo wa mtu mwingine amzungumzie Tale anavyotaka yeye, asivyotaka yeye. Kwa hiyo ni mabrother ambao wameupambania muziki kwa namna moja ama nyingine. Na pia kuna wasanii mpaka sasa hivi unawaona wapo walipo ni kwa sababu yao. Wao walijitoa, na huwezi kumpambania mtu eti wewe upambane umpambanie mtu Gabi alafu wewe usipate chochote. Hiyo sio kweli, haiwezekani. Yaani mtu anaona kwamba kwa sababu wewe umenipambania mimi na ulichonipambania kweli kimeonekana. Sasa kama kimeonekana kile ambacho umenipambania, kwa nini na wewe usiwe na mafanikio? Lazima na wewe uwe na mafanikio. Sasa isije ikaonekana kwamba wewe umenipambania mimi na ukapata mafanikio labda umenidhulumu. Hapana. Wapo watu waliofanya dhuluma. Mimi mtu ambaye nina tatizo naye nitamzungumza kwamba huyu bwana mimi nina tatizo naye. Kwa mfano kama sisi Manzese Crew tulifanya albamu yetu ya Manzese Crew, kuna baadhi ya watu walitufanyia vitu vya ajabu kwenye albamu yetu ya Manzese Crew. Siwezi kuwataja, lakini wenyewe wanajijua. Nachokizungumza hapa wanakijua. Na siwezi, lakini sina tatizo nao pia. Sijui umeelewa eh? Sina tatizo nao kwa sababu ni namna ambavyo unajua ulimwengu sisi tunapita. Waislamu sisi tunasema ishi uishivyo. Wanasema ishi mashita faina yaka maiti.
Wewe ishi utakavyoishi, lakini ujue ulimwengu utaua. Inawezekana wewe unaona ulichonifanyia ni sawa, lakini mbele za Mungu sio sawa. Kwa hiyo tujitahidi sana mema yawe mengi kuliko mabaya kuwafanyia watu. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia mtu vibaya ambaye hajanifanyia ubaya. Sawa sawa, hii show ya juzi ya Bongo Flava ya miaka 30 siwezi kuishepu kwa ubaya kwa sababu ile imeandaliwa na watu. Watu walioandaa wanajua wenyewe waliiandaa kwenye misingi gani. Lakini tukisema kwamba hii show ni miaka 30 ya Bongo Flava, kuna kauli moja aliongea Fid Q juzi, niliona kwenye interview, alisema kwamba huu ni uzinduzi wa miaka 30 ya Bongo Flava. Ni sawa, yuko sahihi kabisa kwamba kweli ule ni uzinduzi wa miaka 30 ya Bongo Flava, lakini sio miaka 30 ya Bongo Flava kusema kwamba imetimia, wasanii wote waliogombania umziki, waliopigana nao wako pale.
Wako pale.
Si umeelewa eh? Haijatimia kwa sababu kwanza kuna vitu vingi. Kwa mfano asilimia 80 naweza kusema au asilimia 70 ya show nzima ile, ngoma nyingi zilizopigwa pale, beats nyingi za Majani. Kwa kwanza ukisema miaka 30 ya Bongo Flava bila Majani, bila Master J, bila asubuhi, nilikuwa naangalia clip moja ya kaka yangu John Dilinga.
Bila Majani, bila Master J, bila Meka
John Dilinga ni DJ wa, yani wale ma DJ wa mwanzo mwanzo wale, wa DJ, ma DJ wa mwanzo mwanzo wale. Ukizungumzia ma DJ wa mwanzo mwanzo wakubwa, John Dilinga yumo naye.
wakubwa.
Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hata kwa sababu wale hawa perform, lakini wangepewa session, wangepewa ile session yao kwamba bwana, hiki ni kipande cha ma DJs wakubwa ambao waliupigania umziki mpaka hapa tulipo.
Heshima yao.
Mimi John Dilinga shafanya naye interview kwenye kipindi kimoja ITV2. Unaikumbuka ITV2? Nishai kufanya naye interview. Sasa unaweza ukaona miaka ya ITV2 ndugu yangu mpaka sasa hivi unaweza ukaona ni muda mrefu sana umepita. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni kitu ambacho waandaaji wenyewe wanajua walivyoishape. Lakini mimi pia naweza kusema ni naunga mkono hoja ya bwana, naunga mkono mazungumzo ya bwana Fid Q kwamba ule ni uzinduzi wa miaka 30 ya Bongo Flava. Lakini huwezi kusema kwamba imetimia miaka 30 ya Bongo Flava kwamba ndio show iliyofanyika, watu wengi pale hawakuwepo.
Sawa. Sawa. Tumalize na hili. Neno lako moja kwa Madee ambaye inadaiwa ndio ambaye alikuwa na idea nzima na kuifikisha mezani na kuweza kufanyika tukio kubwa kama hilo. Tumalize na hiyo.
Madee binadamu. Madee binadamu kama alivyo binadamu mwingine. Sasa sawa sasa hivi bwana Gabi, wewe hujawahi kuona mtu anataka kuoa lakini akasahau baadhi ya watu kuwapa mwaliko? Si umeelewa? Na shughuli haina udogo. Na umeona mtu anaweza unajua ile kwanza hii shughuli yenyewe, nataka kuambia kitu kimoja, hichi kitu kimefanyika haraka sana akikupewa time. Kwa hiyo hata kwanza vile tu namna ambavyo imefanyika naweza kusema mimi nampongeza Amadi. Nampongeza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ingekuwa mwingine hata ile step ambayo imefika ile stage ya pale isingefika. Kwa muda ni mchache mno. Mimi najua ni kila kitu. Najua mimi Madee nawasiliana naye sana, mwanangu sana. Mimi Madee mshikaji wangu vibaya mno. Mwanangu sana. Tumetoka mbali mpaka hapa tulipo, tushakuwa watu wazima sasa hivi. Madee binadamu hawezi kumkumbuka kila mtu. Si umeelewa eh? Na sio tu Madee, hata wao walioandaa pia show hawawezi kukumbuka kila mtu. Lakini narudi tena pale pale kwamba huu ni uzinduzi wa miaka 30 ya Bongo Flava.
Show nyingine zinaendelea.
Show zingine zinaendelea. Kwa hiyo baadhi ya watu wengine tutashiriki kwenye, mimi na imani kuna watu wametumisi Manzese Crew na Wanakiu. Na hata pale Mlimani kuna baadhi ya watu, mimi mafans wangu wengi tu, bwana tunasubiri upande, tunasubiri upande, tunasubiri upande. Kwa hiyo najua kabisa moto ungewaka pale kama tunge perform sisi. Tungepiga misumari yetu, moto pia ungewaka na watu wangefurahia show. Kwa hiyo kwa sababu show zinaendelea, baadhi ya mikoa mingine zitafanyika na pia itakuja kufanyika hapa tena Dar es Salaam. Kwa mimi nachosema tu kwamba kwanza nampa big up mwanangu Madee. Nampa big up na amejitahidi sana. Amejitahidi kwa alichokifanya, na yule ni binadamu, tusimbebeshe sana lawama.
Za kwamba oh, sijui mimi sikuwepo. Wewe umeperform sana, ushaimba sana majukwaa mengi. Sawa, hii ni heshima, lakini show si inaendelea? Sijui umeelewa vizuri Gabi. Na heshima yako sio lazima ikae jukwaani tu. Heshima yako unaweza ukaitengeneza kwa namna nyingine pia. Na ndio maana hata mimi kipindi ambacho nilistop kufanya music, umeona sasa hivi nina kampuni. Kwa hiyo nilitengeneza heshima yangu kwa namna nyingine. Unaniona sijapauka, bado niko vizuri na maisha mazuri, familia yangu inaishi na kula, lakini kilichoniheshimisha nini? Ni biashara, sio mziki. Mziki umenipa heshima kwa namna yake. Kwa hiyo ikifika sehemu ya kwamba bwana, sasa ndugu yangu, heshima yako kuhusiana na swala la mziki imeonekana, basi utapewa tu. Wewe endelea kupambana. Tunapaswa tuendelee kupambana, lakini sio kwa maana ya kwamba eti kwa sababu sija perform pale basi sina heshima kwenye mziki. Hapana, heshima yangu iko pale pale na ninajua niliyoyafanya. Na hata kama mtu hajaniambia kwamba bwana wewe ulifanya bora, ulifanya hiki, ulifanya, mimi mwenyewe najua nilicho, kwa sababu nishakaa kwenye matop 10 mengi ya mziki huu wa Bongo. Kwa hiyo siwezi nyimbo yangu ikakaa namba 1 pale alafu eti ikawa sio nyimbo bora. Sijui Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba mimi ni mwanamuziki mkubwa na ni mwanamuziki mkongwe na nimeyafanya mengi kwenye hii tasnia ya muziki huu wa Bongo Flava.
Bana, noma sana. Nilikuwa nikipiga story nyingi sana na Complain, mmoja kati ya wanamuziki kutoka kwenye kundi la Manzese Crew wakitokea Manzese, na sasa hivi ameniambia kuna ujio wake mpya yeye na Q Chief. Kwa maana endelee kukaa hapo Global TV kuweza kufahamu ujio mpya wa Complain. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Rafael Master Killer.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.